Chomoza, a hub of hope.
Nimefanya ziara fupi ya kutembelea hapa junction ya kuelekea Makongo, njia maarufu ya kutokea Mlimani City ukiwa unaelekea vioni, nikizungumza Ardhi University pamoja na Mlimani University, lakini pia kwa watumiaji wa njia ya kuelekea Makongo, eneo hili ni maarufu sana kwa sababu ni junction ya makutano ya njia hizo ambazo nimekutajia. Lengo kuu ni kuzuru bango maarufu la amri kumi za Mungu ambalo limekuwa likitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, na wengi wamelizungumza hili bango katika nia njema tu kwamba ni wakati ambao injili sasa imewasogelea watu kwa ukaribu, na itakuwa hakuna sababu ya wewe kutotenda matendo yaliyo mema, kwa sababu jumbe za Mungu sasa hivi zinakufikia mahala popote ambapo upo. Bango hili wewe uliliona kupitia wapi, ama ulilishuhudia live kama mimi ambavyo nalishuhudia hapa? Ukweli usiopingika, limekuwa ni kivutio hasa, na watu wengi wamelishangaa na kushangazwa hadi hivi sasa ninavyozungumza na wewe. Wapo baadhi ya watu ambao wanapita katika njia hii na kulishangaa bango hili ambalo limebeba ujumbe wa amri kumi za Mungu, na isivyo kawaida kama ambavyo imezoeleka kukutana na mabango njiani yakiwa yamebeba jumbe mbalimbali za biashara, lakini bango hili limebeba ujumbe wa amri kumi za Mungu. Moja kati ya swali kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo bango hili limekuwa likitrend na kusambaa kwa kasi, wengi wanajiuliza, je, ni nani ambaye amehusika kulisimamisha bango hili hapa lenye ujumbe wa amri hizi kumi za Mungu? Wengine wanasema pengine ni mtumishi wa Mungu, pengine ni kanisa, pengine ni dhehebu fulani, lakini nitakujuza kwa undani kwa sababu kupitia hapa nitazungumza live na muhusika ambaye amehusika kulisimamisha hili bango hapa.
Mi naitwa H5 Hamisi Ramadhani
Sawa.
ambaye ni CEO wa H5 Media na H5 Printers and Sign ambayo tuna ofisi hapa Dar es Salaam na Mwanza.
Sawa. Sawa.
Main shughuli yangu kubwa sana sana mimi na deal na mambo ya advertising,
Sawa.
billboards na printing.
Sawa.
Yes, hiyo ndo biashara yangu kubwa ambayo naifanya mimi.
Sawa. Watu wengi wamekuwa wakihoji kuhusiana na hili bango ambalo kiukweli limekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, lakini hadi hivi sasa ninavyozungumza na wewe nipo hapa mbele ya bango na bado linaendelea kuwa gumzo kwa sababu mamia ya watu wakipita hapa bado wanaendelea kulishangaa. Historia fupi ya hili bango ni imekuwaje likawa hapa na muhusika hasa ni nani?
Sidhani kama na historia kubwa sana. Mhusika mkuu kabisa ni mimi ambaye niliamua mimi mwenyewe kuchukua uamuzi wa kuweka hilo bango,
Sawa. Sawa.
ambaye hilo ni bango jipya, alikuwepo hapo muda. Nimeinstall kama 2 weeks back.
Sawa.
Nikaona ni vema kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kufanya kitu cha namna hiyo. Aga anafanya sehemu nyingine tofauti tofauti, nishaweka koko, lakini sio ujumbe huo.
Sawa.
Na kuna mteja mmoja naye alishafanyaga mwenyewe, akaingia kosi akanilipa, akafanya nini na yeye akaweka, ambaye alitumia gharama kubwa tu.
Sawa.
Na alikuwa analipa per month hela kubwa sana. Kwa hiyo mimi nikaona na mimi kwamba kuna vitu ambavyo naweza nikavifanya nikavifikisha kwa jamii, kwa sababu mambo sasa hivi yamebadilika. Sio lazima mtu aende msikitini, aende kanisani, kwa sababu unaweza ukasubiria uende msikitini labda siku ya Ijumaa, uende kanisani Jumamosi au Jumapili. Wakati nikaona mimi naweza nikapeleka injili, kwa sababu hiyo nafasi ninayo. Nikaona nichukue opportunity nipeleke injili kwenye maeneo ya umma kidogo, ili watu wawe na uelewa na wenyewe pia. Hata mtu akipita pale kuna hofu anapata nayo kidogo, inamkumbushia vitu vingine, hata kama alikuwa anataka kwenda kufanya kitu ambacho sio sahihi, hiyo ikamsaidia zaidi, akaona pale, yani ikampa hofu na dunia ikabaki salama kwa sababu ya hilo bango. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi ambacho kimesababisha mimi kuweka hilo bango.
Sawa. Wakati tunaanza mazungumzo umejitambulisha kama ndugu Hamisi. Na cha ajabu hasa ni bango hili kusomeka amri za Mungu ambazo zinapatikana kwenye Biblia.
ama ni amri ambazo zinawaongoza hasa Wakristo kwenye vitabu vyao vya dini. Ni nini ambacho kilikusukuma kuamua kuandika amri hizi 10 za Mungu kutoka kwenye vitabu vya Biblia?
Yes. Unajua kaka, hapo zinabaki amri kama amri, lakini ukizisoma yani matendo hayo kwamba kama sio Mkristo sio Muislamu, hamna Muislamu anayesema kwamba usiue, kwamba ukaue, hamna Muislamu anayesema ukazini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo katika hata kwenye Biblia, lakini vipo katika jamii yetu na vinavyotusaidia na vinavyotuongoza.
Sawa.
Kwa hiyo zinakuwa amri, lakini bado zinabeba ujumbe kuwafikishia watu. Na hata ukienda kwenye kitabu tena kingine cha dini ambacho kama ni Yohana nafikiri 14 mstari wa 15 hadi 20, kuna mstari unasema mkinipenda mtazifuata
Amri zangu.
amri zangu. Sasa hivyo vitu viko jamii. Kwa hiyo kama tukizifuata hizo amri, inamaanisha haina mambo ya dini wala haina cha nini, ni matendo ambayo yapo katika jamii, ni vitu ambavyo vinazuilika. Hata Wakristo, Waislamu wote wanahubiri vitu vya namna hiyo hiyo.
Sawa. Bango hili limetrend sana kwenye mitandao. Siku hizi tatu mbili limesumbua sana kwenye mitandao na limefikisha ujumbe kwa sehemu kubwa sana. Wewe ulilibandika hapa tarehe ngapi?
Nilibandika ilikuwa niweka ilikuwa Jumamosi usiku. Yeah, Saturday.
Sawa.
Ambayo ilikuwa nafika kama ya juzi, ambayo ilikuwa kama sijui tarehe 12.
Mwitikio ukoje? Ni feedback zipi ulizipata direct kutoka kwa watu ambao pengine walitambua kujua kwamba wewe ndiye ambaye muhusika, lakini ulipata feedback zipi baada ya kuona linaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya kutrend na watu wengi wakilitumia katika namna tofauti ili kuendelea kuufikisha ujumbe husika kwa watu?
Yes, feedback naona ni nzuri. Kuna watu wanatumia message wengi sana ambao wengine wanasema kweli wamefurahishwa. Kuna wengine wanasema yani katika hilo bango tu nimepita mimi ni mwanzoni na mwili wangu umesisimka, anaona kama vile yuko dunia nyingine, kwamba imempeleka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo na mimi kwangu mimi inanipa mori ya kusema kwamba kitu nilichofanya ni kizuri, na nategemea tena kuweka sehemu nyingine zaidi tofauti tofauti.
Sawa, umezungumzia masuala ya gharama, kulipa vibali na vitu kama hivyo. Unaweza ukatuambia imekosti kiasi gani mpaka ili bango watu kulishuhudia hapa kwa muda wote huu ambao limekuwepo mpaka hivi sasa?
Kwenye kukosi, kwenye hiyo installation ya billboards hiyo ni ya kwangu. Mimi ni mtu niko kwenye advertising, mambo ya media.
Kwa mfano nakuja mimi kulitengeneza kama hili, itanikosti?
Kuja kuitengeneza ambayo mtu angesema angefanya rent, angehire hiyo space na angefanya printing, yani kwa mwezi ingekuwa ni kama sio chini ya milioni 6-7.
Sawa.
Hata mimi hapo nimefanya print pamoja ni printer mimi mwenyewe, lakini kuna material nimenunua, kuna vijana nimewatuma kuja kuweka hapo, kuna nimejisacrifice, kuna mteja yuko hapo lakini nimeacha hela yake kwanza.
Sawa.
Tayari na mteja lakini imebidi niache hela nimwambie ngoja kwanza nifikishe ujumbe.
Sawa sawa. Na nini hasa kilikusukuma mpaka kufanya kitu kama hiki? Kwa nini ukuamua kuacha huyo mteja kama ambavyo umesema ukaacha hela ukaamua kuja kuweka ujumbe? Nini kilikusukuma hasa? Ulitazama nini na uliona nini kwenye jamii ama uliona nini kwa mkoa huu wa Dar es Salaam mpaka kuweka ujumbe hapa?
Yes, kicho nisukuma kwanza, mara ya kwanza idea ya kuweka hapo ilikuwa hapo.
Sawa.
Idea yangu ya kwanza kuweka ilikuwa nilikuwa naenda kuweka Tanzanite Bridge pale na billboards pale kubwa tu.
Sawa.
Na nilikuwa nataka ujumbe ukae pale.
Sawa.
Lakini kulingana na nikaona na hiyo barabara ambayo ni kwanza kwa kuanzia kule nitaweka mwezi nitaweka, nikaona kwa kuanzia ngoja nianzie hapo kwa sababu napo kuna vijana, kuna wanafunzi hapo wa chuo university nini ardhi, na kuna watu wanaotoka Goba huko na nini. Kwa hiyo visibility nyingi itakuwa iko hapo zaidi, ambayo nitapata watu wengi ambao zaidi ambao wanaweza wakatazama kwa njia nyingine, na nikaona ni vyema kwamba nifikishe injili mojawapo kwenye maeneo ya umma.
Sawa.
Sio lazima tusubiri msikitini au kanisani.
Okay.
Nikaona ni jukwaa moja ambalo linaweza likawa ni kama ni la kuhubiri Injili. Japo mimi sio mwinjilisti wala sio mhubiri, lakini nina kitu ambacho nina hofu ya Mungu.
Mm. Mm.
Nikaona ngoja nifikishe ujumbe kwa watu.
Ujumbe. Bango hili kwenye mitandao kwa kuwepo hapa limehusishwa sana na tabia za wanafunzi wa vyuo ambao pengine wana uhuru uliopitiliza na kuishi maisha fulani hivi ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakimchukiza Mungu. Hilo pia uliliwaza kwamba hili ni kuwakanya, kuwatia hofu wanafunzi wa vyuo ambao kwa asilimia kubwa wanahusishwa hasa na vitendo ambavyo si vizuri.
Sio kwa kweli hiyo sisemi mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo sikuiwaza.
Okay.
Mimi nilifikiria kufikisha ujumbe kwa watu wote ambao nikajua dhambi hazina mambo ya mwanachuo wala hazina sijui ni mfanyakazi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inamaanisha ni target kwa watu wote. Kwa sababu hata dhambi tu mwanachuo anaweza kuwa anafanya dhambi moja.
Okay.
Kwa sababu unaona watu wengi wananipiga tu wanasema kwamba wanachuo dhambi ya amri ya 7 hiyo.
Mm.
Lakini kuna amri zingine ambazo ziko hapo nyingi
Kwani semina saa ngapi?
Okay.
ambazo watu wote wanatakiwa wazifuate. Kwa hiyo sikutarget wanachuo wala sifanya nini, target watu wote, wananchi kwa ujumla. Ambapo kama ulivyosema hivyo tayari limewekwa hapo, lakini limeshasambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Mtu akipitia kisoma ambaye yuko Tabata, yuko Segerea, yuko Masaki, atalisoma, ujumbe umefika.
Okay.
Yeah.
Umepata feedback yoyote kutoka kwa viongozi wa dini kukutafuta, ama umepata feedback kwenye mitandao ya kijamii kuona viongozi wa dini pia wakilizungumzia na kufurahishwa na hiki ambacho kimefanyika?
Hiyo kwa kweli sijapata. Mimi ninachopokea tu ni shukrani zile za watu wanaonitumia personal. Kiongozi wa dini hamna yoyote ambayo ni.
Sasa ujumbe wako ni upi sasa kwa viongozi wa dini, upande wa Waislamu lakini upande wa Wakristo, kuhusiana na namna ambavyo wanaweza kuwa wabunifu, kutengeneza vitu ambavyo vinaweza kuwafikia jamii pasi na kubugudhi, lakini bila kutumia nguvu kubwa, kwa sababu hili bango lipo hapa lenyewe, lakini injili inayotoa ni kubwa mno na kuwafikia watu wengi. Nini ujumbe wako kwa viongozi wa dini?
Mimi sidhani kama ili tuachie tu viongozi wa dini hili swala, sio viongozi wa dini, kwa sababu viongozi wa dini hao wanatimiza majukumu yao huko kanisani, labda na misikitini, wanahubiri injili sana.
Mm.
Nafikiri ni swala sasa tuiweke katika jamii kwamba kama mtu yote mwenye uwezo ambaye akiona ana nafasi ameuya anaweza akachukua space ya kaya, ni vyema kuliko kwenda kujitangaza mwenyewe saa zingine, sijui birthday, sijui umefanya nini.
Okay. Mm.
Bora hiyo cost ukaipeleka, kama unaona na hofu ya Mungu, ukaipeleka kwenye advertisement, ukaongoa watu wawili watatu, ukapata zaidi kuliko kwenda kujitundika mwenyewe
Mm. Mm.
kwa kitu ambacho unakuta hakina. Mimi kwangu mimi naona hakina faida yoyote kile, kwa sababu hapo kama mimi ningekuwa naweza ningeweza kujitangaza biashara yangu
Mm. Okay.
lakini sikutaka hiyo, nikaona kwa nini singe cost nika.
Sawa. Kipekee bwana, nikushukuru sana na nikupongeze. Nikupe pongezi hizi binafsi kama Hamisi, lakini nikupe pongezi hizi kama mmiliki wa taasisi ya H5 Media TZ kwa kuona kwamba ipo haja ya nje ya kufanya biashara, lakini kutoa sadaka. Hii ni sehemu ya sadaka, lakini kurudisha kwa jamii, kwa kuwakumbusha kuyatenda yale ambayo yanampendeza Mungu, lakini pia kuihubiri injili hii kwa watu wengi ambao wanapita eneo hili la kuelekea Goba, lakini wanafunzi wa vyuo vya ardhi pamoja na Mlimani, lakini pia wadau wa maeneo haya kuona bango hili ni kitu kikubwa sana.
Yes, sure.
Mungu akubariki, na nadhani hii itatengeneza pia trust kubwa sana kwenye biashara yako, hasa watu ambao watahitaji kufanya kazi na wewe personal nje ya vitu kama hivi, ama wengine ambao wanahitaji kutengeneza vitu kama hivi.
Shukrani. Kweli upo sahihi.
Mungu akubariki sana kaka.
Shukrani kaka, na wewe pia kazi njema na shukrani.
Nashukuru sana, Mungu akubariki. Asante sana.
Asante.
Vile vile nitazungumza na watumiaji wa barabara hii ambapo bango hili limesimikwa. Nitawauliza wao walilipokeaje bango hili na ujumbe huu ambao upo katika hili bango mara tu baada ya kulishuhudia ama kuliona. Pengine waliliona kwenye mitandao ya kijamii mara ya kwanza, lakini mara baada ya kupita hapa na kulikuta bango hili walilipokeaje? Ni ujumbe upi waliupokea, lakini nini ambacho kiliwagusa ndani baada ya kuona ujumbe huu kutoka katika bango hili maarufu sana kama bango la amri Kumi za Mungu. Endelea kuwa na mimi, nitazungumza na watu baadhi na utasikia kutokea kwao. Mambo, unaitwa nani?
Poa, naitwa Anet.
Mara ya kwanza kuliona ili bango la amri kumi za Mungu, ulipokeaje?
Sikutegemea kulikuta, nilishangaa kwa mara ya kwanza. Ukiachana na kushangaa, kilichonishangaza kwanza lilivyo kubwa. Ila nilichukulia tu positive. Kwa sababu kama sisi sasa hivi tupo kwenye kipindi cha Kwaresma hivi tunaenda Pasaka, ni wakati wa kujikumbusha. So kwa hili bango lilivyowekwa hapa ni vizuri kusaidia, as long as hapa wanaopita kuna watu wanapita, watu wa kawaida wafanyakazi, ila zaidi kuna wanachuo hapa, kuna chuo cha ardhi, kuna UDSM kule. So kwa hii generation ambayo sisi tupo na hii age ambayo tupo sasa hivi ni vizuri inatusaidia kutukumbusha. Yeah.
Unadhani kwa nini watu wengi wamevutiwa na bango hili, kupost kwenye mitandao ya kijamii, wengine kulizungumzia kwa namna tofauti tofauti?
Kwa sababu si kitu ambacho kimezoeleka kukuta bango kama hili la amri za Mungu limewekwa. Kwa hiyo yani lazima watu iwe kama gumzo kushangaa, kwa sababu yani ni sehemu chache, sijui kama nishawahi kukutana na bango ambalo limewekwa amri za Mungu. Kwa hiyo hii ni kama kitu cha tofauti kimefanyika. Kwa hiyo ndio maana watu inakuwa wanashangaa, wanapost kwenye mitandao ya kijamii hivyo.
Kwa mfano ukapata nafasi ya kukutana na muhusika aliyeweka hili bango, utamwambia nini?
Kwanza nitamuuliza alifikiria nini mpaka kuweka ile bango, kwa sababu sio kitu cha kirahisi mtu kufikiria kwamba tukaweke bango la amri za Mungu. Huenda angeweka hata bango la mambo ya Pasaka au vitu vingine, lakini akafikiria kuweka bango la mambo ya amri za Mungu. Kwa hiyo kwanza ningempongeza, alafu pia ningemuuliza tu nijue kwa nini alifikiria kuweka hapa, yaani kitu gani kilimsukuma.
Mambo vipi?
Safi kaka, naitwa Hamisi.
Unaitwa nani? Hamisi, wewe ni mkazi wa maeneo haya.
Mimi ni mkazi hapa.
Siku ya kwanza ulivyopita hapa, pengine unaenda home au unarudi kwenye shughuli zako, ukaliona hili bango, ilikuwaje?
Kwanza mimi nilishangaa cha kwanza kwa sababu ni bango lina muundo wa kitofauti kama unavyoliona. Mimi nilitumia binafsi kama dakika kadhaa kuliangalia, umeona? Niliangalia kwa muda kwa sababu ukiangalia hata mazingira yake jinsi yalivyo, yani ya kitofauti. Inaonyesha kwamba uhalisia fulani wa zamani, yani jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa zamani.
Umewahi kukutana na bango la amri kumi za Mungu ama bango la ujumbe wowote ambao umetoka kwenye Biblia tangu uwepo hapa Dar?
Sijawahi kukutana nao.
Hili ni mara yako ya kwanza.
Hii ndio mara ya kwanza.
Unadhani ili bango kuwepo hapa lina faida gani kwa watu ambao wanapita ama wakazi wa maeneo haya?
Faida yake kubwa, cha kwanza ina wasaidia watu kukumbuka, maana binadamu of course tunajisahau sana. Kwa hiyo angalau mtu unavyopita unaona kuna wengine wana imani, umeona? Kuna wengine hatuwezi kusema wote binadamu hatuna imani, hamna, wengine wana imani na sema tu wanajisahau. Umeona? Kwa hiyo lakini wanavyokuta naniliu bango hivi lina maelezo, linafunza, angalau anaweza akakumbuka baadhi ya mambo akaona kumbe nimeambiwa nisizini, basi nisizini kweli. Kwa hiyo lina faida kiukweli.
Shukuru sana.
Asante.
Mzee, habari yako?
Njema.
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Pancras Mosweri, natokea Goba.
Unatokea Goba.
Ndio.
Ukiwa katika harakati zako za pita pita, ukapita hapo kwa kutana na hili bango, ukiwa kama mzee ambaye unaweza kusema umeona mambo mengi sana, hii ilileta picha gani kwako?
Hili bango kwanza walioliweka wamefanya jambo jema, kwani wanajaribu kutuendelea kutukumbusha tuishije, taratibu zipi, amri za Mungu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile unapopita ukiliona unatamani uikumbushe hali halisi inavyotakiwa tuishi.
Kuwepo hapa, lakini kuwepo katika mazingira karibu ya vyuo ambavyo vyuoni kuna vijana wetu wengi sana wanasoma huko, unadhani itakuwa linaongeza kitu ama kuwakumbusha kitu vijana kuenenda katika mstari ulio sahihi?
Ya, linaongeza kwa asilimia kubwa sana. Watakumbuka kwamba kuna hichi ambacho ni cha msingi zaidi ya ni mwongozo katika maisha yetu ya duniani hapa. Ndio.
Wengi wanasema limewekwa hapa kwa sababu maisha ya vijana wengi wa vyuo yanaendaga katika hali ya sintofahamu wakati mwingine, kwa sababu wapo huru na hakuna ambaye anawafuatilia zaidi katika kuishi kwao. Unadhani ni sahihi?
Ni sahihi sana kwa sababu ujana ni umri ambao mambo yao ni mengi, kwa hiyo wanapokuta kuna jambo kama hili inakuwa rahisi wao kukumbuka kwamba sisi ni muhimu Ni muhimu kuishi hivyo kwa sababu ujana unapambana na mambo mengi. Kwa hiyo ni jambo jema zaidi kuliweka maeneo haya ya vyuoni.
Mpaka sasa huko mitaani wanalizungumziaje hili bango?
Kwa kweli wanalizungumzia kwamba wanafurahishwa. Watu wanafurahishwa kwamba wakipita wanakumbushwa jambo jema. Kwa hiyo wanafurahi kuliona ile bango. Ndio.
Familia imeshapata nafasi ya kulishuhudia?
Kwangu mimi familia, mke wangu ameshaliona na akanikumbusha pia. Kuna bango pale limewekwa, kwamba ukifika unatamani ulisome.
Akasemaje?
Na ukilisoma unafarijika, ndio.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Kazi njema.
Nawe pia.
Mambo?
Poa.
You good?
Thank you.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Beatrice. Nasoma ardhi, niko mwaka wa 4. So nilikuwa naingia chuo hapo mara moja.
Sawa. Bitre, umeliona bango?
Yeah, nimeliona bango na kiukweli nimefurahi sana kuliona kwa sababu mi ni Mkristo na niko active kwenye imani yangu. Ni bango ambalo linavutia kusema kweli kwa Mkristo na mtu ambaye naamini kuhusiana na mambo ya dini.
Okay. Mara ya kwanza kuliona, nini kilikujia kichwani mwako?
Actually, I took a selfie, like, nime take selfie on my phone, like, this is amazing, because nimeliona social media, yeah, and I was like, hili liko wapi? Like, I can't wait to meet it.
Baadaye ukalikuta njiani chuo.
Yeah, because nilikuwa, unajua mwaka wa 4 hatukai darasani, so ndo napanda nimeliona, I was like, wow, I have to take a picture. Yani, I'm so happy.
Unadhani aliyeliweka ameongeza nini kwenye jamii, ama ni kitu gani kikubwa ambacho kimefanyika kwenye jamii baada ya hili bango?
Kitu cha kwanza ni like, yani kama kuna watu wameevangelize au wamehubiri neno, yeye ameifanya in a very unique way. Yani aliyeweka hili bango kwanza ame create awareness, kwa sababu ndio kila mtu anazisikia amri kumi, Waislamu, wa Kristu, kila mtu anazisikia, lakini kuziona zikipewa kipaumbele kama hivi ni kitu ambacho ni amazing sana. Kwa mimi naamini kabisa kimesaidia kurudisha vijana, yani na kuwakumbusha yale mambo ambayo tukifundishwa kuanzia wadogo kwenye dini.
Umewahi kukutana na bango hili lenye jumbe kama hizi sehemu yoyote katika ukuaji wako mpaka hapo sasa? Hujawahi kukutana nao?
No, yani sijawahi. Yani mabango tunayoyaona ndo hayo mnayajua, Pepsi.
Unawashauri nini wanaoweka mabango mabarabarani? Kuna haja ya kuongezeka kwa mabango yenye jumbe kama hizi ambazo zinawakumbusha watu lakini zinahubiri Injili at the same time?
Definitely. Yani I'm pro that. Yani naona, yani baada ya kuweka mabango mengi ya kusway watu in different directions, sasa hizi tunajua dunia inakoenda, mambo yamechangamka, right? So kuweka bango kama hivi, yani it increases the desire ya watu kulijua neno, kulitafuta neno, kulisoma neno, right? Kwa mimi nashauri kwamba wanaofanya hivyo wazidi, yani wazidi wapate funding, whatever is possible kifanyike ili hii kazi iendelee.
Kwenye mitandao ya kijamii kila mtu alikuwa anaizungumzia amri yake moja moja. Mwingine alikuwa anasema hii mimi sijai kuifanya, hii mimi sijai kuifanya. Wewe ya kwako ipi pale? Unasema hata katika namna gani hautakuja siku kuteleza kuifanya au hujai kuifanya.
Ni swali gumu kwa sababu tukiwa honest, hizi amri jinsi ambavyo zinaelezewa, yani kuzivunja is so easy because unaweza ukaamka tu siku, lakini I believe sijai kuua.
Okay.
I believe so. Japo watu wanasema sijui kuna kuua kwa maneno and everything, lakini mi naamini sijai kumtoa mtu katika huu ulimwengu.
Kumwonea nduguye hasira. Okay.
Yeah. So the rest
Unawaambiaje vijana wenzako, wanachuo wenzako ambao wanapita wanaliona bango?
mimi ningewashauri kwanza, let's put it on our social media, because the more tunajipiga picha, tunarekodi, ina increase visibility na pia inasaidia watu wengine wengi ambao walikuwa wamestuck kwenye hiki kipindi cha sikukuu hizi zinakuja. So mimi naona kabisa vijana wenzangu, jamani, hapa ndo sehemu ya kupiga selfie. Baada ya kwenda Delta wapi? No, it's here.
Okay.
Hapa.
Shukrani sana.
Asante.
Asante sana.
Chomoza, a hub of hope.